Moja kati ya taarifa kubwa kabisa Jumamosi ya wiki hii ni kuhusiana na madai ya mwimbaji wa muziki wa Injili anaitwa ENOCK JONAS ambaye alifanya vizuri sana na wimbo uitwao Wema wa Mungu, lakini unafahamika zaidi kwa jina la Zunguka kwa sababu ni neno ambalo limetumika zaidi katika wimbo huo. Sasa ENOCK JONAS anadai kwamba Zuchu amechukua kionjo cha wimbo wake huo Wema wa Mungu na kutumia katika ngoma yake Kwikwi ambayo inafanya vizuri sana sasa hivi, dance video peke yake na zaidi ya views milioni 5. Amesema kwamba Zuchu amechukua kionjo chake na kutumia hasa katika neno zunguka zunguka, lakini pia style ya uchezaji. Kwa mujibu wa taarifa hii ambayo imeandikwa mara ya kwanza na Mwananchi, ni kwamba Enock anataka alipwe shilingi milioni 500 kutokana na jambo hili. Nimezungumza na BABUTALE ambaye vile vile Mwananchi alizungumza naye ili atoe ufafanuzi zaidi kuhusiana na taarifa hizi, na kwa sababu tayari Enock alizungumza naye, na vile vile nilimtafuta ENOCK JONAS mwenyewe ili niweze kuzungumza naye, akaniambia kwamba yeye binafsi sasa hivi hazungumzi, bali wanaozungumza ni mwanasheria wake ambaye ninafanya mawasiliano naye. Nikimpata basi tutapata pia side yao ya issue hii na kwa nini wanadai walipo kiasi cha shilingi milioni 500. Kwa sasa haya ni mahojiano na BABUTALE.
Nilikuwa naongea naye taratibu tu, akaniambia bwana Zuchu ameiba nyimbo yangu. Nikamwambia hivi, unajua sheria za muziki? Nikamuuliza nani anasimamia kazi zako za muziki? Akasema kazi zangu za muziki nafanya mwenyewe. Nikamwambia lazima uwe na mtu anayekusimamia ili ujue haki yako iko wapi. Aya, nikuulize wewe ulikuwa unahitaji nini kikubwa mpaka umenipigia? Akasema mimi nataka kwenda serikalini, sikutaka kwenda wapi, mimi nataka tuzungumze wenyewe wawili ili mnilipe. Unafahamu? Nikamwambia ungependa akulipe shilingi ngapi? Akanambia acha niwapigie watu wangu. Mwanzo wakati tunazungumza amesema hana mtu, unanielewa?
Yeah.
Nilipomuuliza kuhusu ulipwe shilingi ngapi, akapata mtu akwenda kumuuliza, unaelewa? Kwa hiyo akaenda kumuuliza huyo mtu, akarudi, bwana mimi tumekaa na watu wangu, nimeona mkilipa milioni 10. Nikamwambia hiyo huwezi kupata, huwezi kupata hata milioni 5, kwa sababu kama unajua copyright ilivyo unaweza ukapata haki yako, ila kama haujui, mimi nikushauri ufanye, fuata utaratibu, ila huwezi kupata. Kwa mimi ninachokijua kwenye swala zima la haki ya muziki. Basi. Haya bwana, akakata simu. Ilikuwa wiki mbili zilizopita, wiki mbili au wiki moja na nusu. Leo ndo nimeona hiyo kitu, na nikaa namwambia yule dada wa Mwananchi kwamba usiandike kama mdaku, andika pia ili watu wengine wapate elimu. Watu nchini, watu wengi hawajui music copyright ipoje. Mtu hajui ukichukua kitu cha mtu unalipwa vipi. Huwezi ukaandika deni la milioni 500 kwenye music. Hakuna copyright inayosema milioni 500. Hata leo ukichukua nyimbo ya Jay-Z hauwezi kudaiwa milioni 500. Wewe unafahamu nikisema hivyo. Fuata utaratibu ambao muziki utakuelekeza haki yako iko wapi. Kwa hiyo kama kuna haki yako si utaratibu, kwa sababu sheria ya muziki ya duniani kote
Ni moja.
ni moja.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana unasikia nyimbo ya mtu fulani imepanda na imeshushwa YouTube au imeshushwa kwenye nini, ni kwa sababu ya taratibu za kinini, za kimuziki. Wewe, nilimwambia yule dada wa Mwananchi, wewe kama unataka kusaidia jamii, usiandike kama mdaku, andika pia na uache elimu, ili kesho na kesho kutwa watu wakuone umetoa habari na wamepata pia elimu.
Elimu.
Lakini sio wanakimbilia kutoa habari ambayo haina elimu, inakaa kidaku. Nilimwambia hivyo tu, na hivyo ndivyo nilivyoongea naye, sijaongeza wala sijapunguza.
Okay. Wakati amekupigia Enock, kama vile umekiri kwamba wimbo wa Zuchu umechukua vionjo kutoka kwa jamani, kweli au?
Sijakiri. Mimi nilikuwa namsikiliza flow yake, unanielewa bana?
Okay. Yeah.
Nimekupigia bwana Zuchu kachukua nyimbo yangu. Nyimbo gani hiyo? Nyimbo fulani. Kwa hiyo uko unatakaje? Nilikuwa nataka Zuchu anilipe. Wacha we, akulipe shilingi ngapi? Subiri nakupigia. Unanielewa hapo? Hapo kuna sehemu nimekiri.
Yeah. Yeah. Hapana.
Akarudi na mimi nikana muuliza maswali yenye kusaidia pia na niliu kumsaidia yeye taratibu, kwamba una mtu anayekusimamia kazi yako ya muziki, nyimbo zako ziko chini ya kampuni gani?
Okay.
Fanya mpango ujue haki yako ya muziki ipoje, na unajua chochote kuhusu copyright, basi fanya mpango pia ujue copyright inafanya nini na ina pia eneo gani kwenye kazi yako. Basi ngoja niongee na watu wangu nirudi. Alafu sasa, mheshimiwa, mimi nimekupigia na hapa tunaweka mheshimiwa pembeni, hapa tunafanya kazi ya muziki na nitakusaidia.
Yeah.
Unasemaje? Mimi nimeongea na watu wangu, tumeona bwana mtulipe milioni 10. Nikamwambia hiyo huwezi kupata, hata 5 upate, hata 2 upate. Fuata utaratibu wa muziki, unasema nini? Hicho ndicho nilichomwambia.
Sasa Tale, swali la msingi hapa ni kweli kwamba Zuchu ametoa kionjo cha wimbo wake?
Hakuna sehemu aliyotoa neno zunguka, ni neno lipo. Hata wewe unaweza ukatumia neno zunguka, ila kama music copyright inasema lile neno zunguka ni haki ya yule bwana, si ndio?
Yeah.
Itamfanya apate haki, ila kama haisemi hivyo hana haki. Umeelewa? Lakini yeah, na una mtu unajua ni vizuri yani kama hata kama ukiwa na chombo cha habari ni vizuri kutoa maelezo ambayo yatakwenda kuwasaidia wasanii wengine.
Yeah.
Sisi kwetu bado mambo ya copyright kwetu wengi hatuna elimu nayo.
Ni kweli.
Kwa ni vizuri ukatoa jibu ambalo kesho na kesho kutwa litamsaidia yule ambaye amwathirika au mwingine ambaye anayekwenda kuathirika, si ndio?
Yeah.
Kwa hata yeye nilivyomjibu kwamba kwa kumsaidia, sababu kumbuka mwanzo alisema hana mtu, baadaye akasema acha niongee na watu wangu.
Ndio.
Kwa huyu anafuata mkumbo wa maneno ya washikaji. Unanielewa mpaka hapo?
Yeah.
Ya, iko hivyo.
Naamini mtalisolve litaisha, maana sasa limefika sehemu.
Hiyo sio hilo litaisha kisheria.
Yeah.
Kama haki yake atakupata ipo, atapata, lakini je, utaratibu music copyright inasema nini? Unanielewa?
Yeah.
Wewe umesikia katika sheria gani ya muziki mtu akalipwa milioni 500?
Milioni 500 ni hela nyingi sana.
It means sio ni hela nyingi kwenye music copyright. Hakuna hiyo sheria inayotoa hivyo. Kwa mpaka hapo tayari unamwona huyu kwenye eneo la kujua haki yake ya kimuziki, kama sio yeye basi mwanasheria wake kuna tatizo. Unanielewa? Sasa wewe kama mwandishi ukiandika tena tena, watu hawawezi kupata elimu. Sasa tunakuwa tuwasaidii watu wetu, tunakuwa tunazungumza kwa ajili ya ushadadi na ushabiki, tunabaki pale pale, we don't move.